Siku nyingine, ni wakati mwingine, tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2020 tunakutana kutokea studio za Darajani 1905 kutokea hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Leo kama kawaida tunakutana tena kwa mara nyingine mara baada ya kuwa nje, mara baada ya kuwa na mapumziko ni ya likizo ya kipindi cha baridi cha majira ya baridi ni ya ligi kuu ni Uingereza. Kwa hiyo tunarudi tena uwanjani na kama kawaida Chelsea leo tupo ni uwanjani nasi Darajani 1905 tupo hapa kukuletea ni uchambuzi na mambo kadhaa kuelekea mchezo huo kati ya Chelsea dhidi ya Manchester United, mchezo ambao ni utachezwa majira ya saa 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Ni mchezo namba 26 ni wa ligi kuu ni Uingereza, ni kwa timu zote mbili, nikimaanisha kwamba Chelsea ndio mchezo wake 26, lakini pia kwa Manchester United ni mchezo wake 26. Ni vita ni ya kuwania nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu Uingereza, nafasi 4 ya juu nikimaanisha top 4 ya ligi kuu ni Uingereza. Leo Chelsea inashuka nyumbani nikiwakosa ni nyota wake kadhaa, kwamba ni akiwepo Christian Pulisic ambaye ni yupo nje kutokana na majeraha, lakini pia Ruben Loftus-Cheek licha ya kushiriki mazoezi mara kadhaa, lakini taarifa ambayo nimetoka kwamba hatoweza kucheza mchezo wa leo. Lakini taarifa ni nyingine kuhusu Tammy Abraham, ninaelezwa kwamba majibu kamili au ni ripoti kuhusu kama atacheza ni mchezo wa leo ni itajulikana ni usiku wa leo, ambapo Chelsea nitakuwa nyumbani ni kimenyana dhidi ya Manchester United katika mchezo wa ligi kuu Uingereza. Nipo hapa leo kukuletea ni uchambuzi na kuhusu mambo kadhaa ambayo yamejiri kuelekea ni mchezo huu ambao ni moja kati ya michezo ambayo ninatazamwa sana ni duniani ni usiku wa leo, haswa kutokana na timu hizi katika kipindi cha miaka kadhaa kuwania au kwamba ni kupambana kuwania ni mataji ni ya ligi kuu Uingereza kwa misimu tofauti tofauti. Kiuchambuzi ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, lakini pia ni mchezo mgumu haswa kwa Chelsea kutokana na Manchester United kuwa katika ni historia nzuri na matokeo chanya pindi ambapo ni anapokutana na Chelsea katika miaka ni ya karibuni hapa, haswa haswa kwamba ni kwa msimu huu tumecheza nao mara mbili tayari, na hii ya leo itakuwa ni mara tatu, lakini katika mara zote mbili tumeshindwa kupata ni ushindi. Ni mchezo wa kwanza ni ulikuwa dhidi ya ni ulikuwa katika ligi kuu ni Uingereza, ndo mchezo wa kwanza kwa msimu huu ambapo Chelsea tulipoteza kwa magoli manne kwamba ni kwa sifuri, ingawa tulicheza soka zuri, tulicheza soka kwamba ni la kushambulia zaidi, lakini tukashindwa kutumia zile nafasi ambazo tulizipata. Kwa hiyo tukapoteza kwa magoli 4-0. Lakini mchezo wa pili ni ulikuwa mchezo wa Carabao Cup, tulicheza nao japo Chelsea hatukupanga ni ule ni full mkoko. Kwa hiyo ni tukajikuta ni tunapokea ni tunapoteza pia kwamba ni mchezo mwingine kwa magoli 2-1. Kwa hiyo wana historia nzuri. Na mchezo wa mwisho wa ligi kuu ambapo tumecheza ni Stamford Bridge ni ulikuwa ni msimu uliopita tukitoka sare ya 2-2, Ross Barkley akichomoa dakika za mwishoni. Kwa hiyo ni mchezo mgumu haswa kwa Chelsea, haswa kutokana pia ni timu ambayo ni kwa msimu wote nimepanga ni kutumia zaidi ni wachezaji wake vijana. Kwa hiyo ni wachezaji ni vijana, ni ule ni experience inakuwa ni sio kubwa kuliko ni kwa timu pinzani. Kwa hiyo na utazama ni kama ni mchezo mgumu pia, lakini ni mchezo ambao ni must win game, yani ni lazima kushinda kwa sababu vita ni ya kuwania ni top 4 inazidi kushamiri na inazidi kuwa kubwa. Jana Tottenham Hotspur wamepata ni ushindi dakika za mwishoni, kwa hiyo pengo la alama kati ni ya Chelsea na Tottenham inayoshika nafasi ya 5 ni alama moja tu. Kwa hiyo Chelsea leo ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kuwania nafasi 4 za juu, inatakiwa ihakikishe inapata ushindi wa aina yoyote, lakini pia ushindi ambao ni utaleta Ni revenge, kisasi, kwa sababu tumepoteza mara mbili dhidi ya timu ambayo tunaichukia sana. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo ambao kama tukitumia nafasi ambazo tutakazotengeneza, nami unaweza kuwa ni mchezo mrahisi na mchezo ambao tukaondoka na ushindi mapema. For me nalitazama hivyo, lakini taarifa nyingine hakuna jipya zaidi ya ni mpaka sasa hivi Hakim Ziyech ni kutambulishwa rasmi na tayari ni pande zote mbili ni zimeshathibitisha hilo, lakini pia mwenyewe Hakim Ziyech kwamba ni ameshatoa taarifa kwamba ameshatoa ni taarifa kwa mashabiki zake na kwa wanaomfuatilia kwamba sasa ni muda wote, au ninaweza kumaanisha kwamba nataka ni kumaanisha kwamba ni amebakiza ni kazi ambayo walianza kwa msimu, lakini baada ya msimu huu atakuwa darajani kama kawaida. Hakim Ziyech darajani. Lakini pia kuna taarifa kwamba Jadon Sancho, taarifa Chelsea nimeanza mazungumzo rasmi ya kumsajili nyota huyo raia wa Uingereza ambaye kwa misimu kadhaa amekuwa bora sana akiwa na klabu ya Borussia Dortmund. Hizo ndo taarifa ambazo zimetawala ni vyombo na magazeti mengi barani Ulaya kwa kipindi chote toka mara ya mwisho tulipokutana hapa kwenye chaneli yako Darajani 1905 kutokea studio za Dar es Salaam jijini nchini.